Awamu ya tatu ya majaribio ya chanjo ya malaria iliyopewa kipaumbele na Shirika la Afya Duniani itaendelea hadi mwaka 2023 kutathmini iwapo dozi ya nne ya chanjo hiyo ina muhimu sana au la. Dozi ya nne ya chanjo hiyo inapewa kwa watoto punde wanapofikisha miaka 2. Ni ripoti ambayo itajumuisha matokeo kutoka mataifa matatu yakiwemo Kenya, Ghana na Malawi. Mataifa haya yamehusika katika majaribio hayo tangu mwaka 2019.
Are evidence that suggests that perhaps that fourth dose may not be as important as we had hoped. We will determine that over the next 4 years. I should also mention that while this is not Kenya-specific data, PATH and Gavi have worked together to model some of the outcomes of the data that we've worked with to date. And there is an estimate that should this be rolled out in areas of moderate to high transmission, that over the next 15 years, there's the potential for the reduction in up to 350,000 childhood deaths with this. Now, those are model data. We can't speak with confidence to those, but we do hope that in the next 2 years, we will be able to give you a confident estimate on what the impact on all-cause mortality may be.